Refresh.
Yeah, so back at it again. This is Refresh on Wasafi TV, and today we got msanii kutoka tasnia ya filamu Tanzania, anaitwa Rose Ndauka. Now Rose, siku hizi mashabiki wanalalamika sana, haoni filamu mpya mara kwa mara, yani ule ushindani haupo tena. Unadhani kitu gani kimesababisha hadi kutokea kwa filamu mpya?
Mabadiliko yametokea kwa sababu ya changamoto ya upande wa distributors, lakini vile vile sio mbaya kwenye nyinyi wakati mnaendelea series, sisi tunaangalia namna gani tunaweza tukazifanyia kazi hizi changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo naamini kuna movies nyingi sana ambazo zinahitaji kutoka, lakini tunasubiri muda mwafaka ili tuweze kuzitoa.
Na kuna baadhi ya mashabiki wanasema wasanii wa kike siku hizi wameacha kuigiza filamu sababu wako busy na biashara zao. Ukimwangalia Wema Sepetu, Jacqueline WOLPER, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya na wewe pia, asilimia kubwa wote mko busy sana. Je, ni kweli biashara zinafanya msifocus na filamu? Inawezekana kuwa sababu filamu hazilipi?
Mi nadhani sisi kufanya biashara sio kitu kibaya, kwa sababu kama tumeenda tumeangalia tasnia tukaona kabisa kuna changamoto na tukaamua kujikita kwenye biashara ili tuweze kujikimu maisha yetu ya kila siku, sidhani kama ni kitu kibaya. Lakini vile vile hawajui plan zetu na huwezi kukaa kwenye media ukaongea kila kitu ambacho unakifikiria. Filamu yangu ya mwisho ambayo nimeproduce mwenyewe inaitwa Kione, ambayo very soon tunaenda kufanya launching ya kampeni yake, kwa sababu ni movie ambayo inaongelea zaidi wanawake na namna wanawake wanaweza wakatumia nguvu zao kwenye jamii na kuweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo ndio filamu yangu ya mwisho ambayo very soon tunaenda kulaunch campaign, inaitwa Kione, Chukua Nafasi Yako.
Unajua Rose, uko tofauti sana na mastaa wenzio wa kike. Huwa watu wengi wanakusifia kwamba haunaga skendo chafu. Mimi ningependa kujua siri ya Rose Ndauka ni ipi?
Namshukuru Mama Rose, kiukweli aliweza kunilea vizuri, lakini vile vile aliniambia baya na zuri nikifanya kwenye jamii watachukia mimi kama msanii, lakini kitu gani nikifanya kwenye jamii nitafanya vizuri. Kwa kuwa nina sikio la kusikia, nimeweza kumsikiliza Mama Rose na nashukuru Mungu mpaka leo hapa nilipofika. Asante kwako mama.
Refresh.